Mpendwa mtazamaji wa Star Extension Media Pro, tunasema karibu kwa mara nyingine kwa kufuata ukurasa huu wa siku baada ya siku wa kutizama labda hali ya maisha ya raia wa Uvira. Na kwa siku ya leo tumepata fursa ya kutembelea shule la Muungano maeneo ya Rugenge huku ambako kuna wahanga wa mafuriko ambao wamejipatia hifadhi maeneo haya, na tuna mojawapo wa ndugu ambao wanawaongoza wahanga wa mafuriko hapa. Jambo, unaitwa nani
Jambo sana. Naitwa kwa jina la Moda Losomba,
na unakuwa na post gani ama we ni nani hapa kwenye siti ya wahanga wa mafuriko?
sekretari ama mwandishi wa wasinistrés hapa.
Na kwa sasa ni hali gani ya maisha ambayo wahanga wa mafuriko wanakuwa wakiaishi kwa sasa?
Hali ni mbaya sana juu hakuna hata assistance mwenye kwa hapa.
Na tofauti na hiyo pia kuna vijana ambao tayari wamesharudia kusoma, mnajikomportea katika kuishi na wao waeleve hapa?
Ile inatupatia insécurité kabambi sana juu tuko mal vu. Donc tunajikuta tuko sa vile tuko insécurisé. Anytime wanatuambia mtoke. Saa mimi kusali yangu nilikuwa pale, baniambia nitoke. Il faut nilibérer ile salle. Kwa salle karibuni ine hapa tulikuwa basinistrés bote wanaambia balibérer. Sa wale basinistrés kwa sai wanaishi mbaya. Hawajui kwenye biko. Bengine biko lala kuma condition mweko très médiocre. Mais tunasupporter juu hakuna assistance yenye mwa hata yenye inatukia tu visiter gouvernement manini juu kufuatana na ile kitu hakuna suivi. Donc binatutokea ni wetu si peke, binatujali si peke. C'est ça.
Ni kwamba kunakuwa annonce labda waelevu wote wanaweza wakarudia. Nyinyi mnaposikia habari kama na hizo, waelevu wanaweza wakarudia katika masale zote, mnakuwa mkizipokea aje hizo habari?
Tunapokea mbaya juu hatujui kwa tutaenda wakati wanakuya. Juu itakuwa fuyo. Sisi ama tuziitika watutoe vile. Nao abatitika sama masomo yao baiperdre. Batasomea wapi sasa? Na sisi tutaikala wapi? Donc nafikiri gouvernement kwa sasa tuko na ile gouvernement yenye iko solide ama iko na ile souci ya batu. Balipasha ingilia kati juu ya ile problème.
Na tofauti na hiyo, hakuna jambo lolote ambalo labda wakuu viongozi wa mahali wameshafika hapa kuambia kwamba kunaweza kukawa suluhisho lolote kuhusiana na hali mbaya ya maisha kama gisi umesema ambao mnaishi kwa sasa?
Hakuna. Tuko hapa na chef de quartier, tuko na chef d'avenue, tuko na chef d'avenue adjoint. Mais hakuna hata mmoja shafika hapa juu ya kuuliza nini inaendelea ama tunaishi hai ama proposition yetu kwa ama idée yetu kwa hai juu concernant i problème ya ouverture officielle ya masomo na si hata umoya hatuyaonaka.
Na kwa hiyo nafikiri ni kitu gani ambacho kinakosa mpaka muweze kuacha shule kwa wanafunzi mpate maeneo mengine ya kuishi? Ni kitu gani ambacho mnakuwa mkihitaji zaidi?
Nafikiri kwa pale tulisikia siku mingi kama huko Rutemba kutakuwa nani ya kupeleka wakimbizi huko, lakini mambo ile tangu leo hatuweko inaendelea kwa sasa hii. Okay, kuna wale wenye wanaweza washachoka na maisha tunaishi hapa, pengine anaweza kuwa na anaweza proposer ama anaweza pendelea apate angalau kitu kidogo yenye inaweza msaidia pengine kwa kulipa nyumba, kwa kungoa ile maneno mengine yenye maproposition ya gouvernement kwa analeta ifikie. Mais na ile hatuyaona hata kitu moja, donc tuko tu hivi, donc en l'air quoi, tuko tu en l'air, hatuye mwanzo na mwisho itakuwa.
Na labda kwa fursa hii, wewe kama wewe ungekuwa na ujumbe gani wa kutoa kwa jamii yote, hasa na kwa wakuu viongozi ambao wanahitajika kwamba waweze kujere dossier?
Mimi nafikiri gouvernement inapaswa kuwa responsable. Gouvernement yenye ko irresponsable ni gouvernement mbaya. Juu baba anapaswa kuwa responsable kwa watoto wake, bakuwe mingi bakuwe badogo, bako babaya bako bazuri. Mais nafikiri gouvernement yetu sie iko irresponsable. Pourquoi? Juu depuis tuko hapa assistance ya gouvernement hapa depuis mafuriko itokee tangu mwezi wa 7 mpaka leo tushakapata assistance ya gouvernement limoya tu. Eske aone kama iko aibu kabambi sana gouvernement ya kabambi sana ya Congo. Assistance ilikuwa hapa ni ya 2 kilo, 2 kilo, 2 kilo ya maragi, 2 kilo ya mchele, sijui 2 litres ya mafuta. Depuis balitaka ile assistance ilikuwa hapa mwezi wa 5 jusqu'à aujourd'hui atonaka hata assistance nyingine ya gouvernement. Donc tuangalie zingine ma pays na inaendelea kuinchi, donc c'est catastrophe. Haiwezi exister. Hii problème kama sai kufikia sai, nafikiri gouvernement ilipasha déjà kujiassocier na hii problème na kupata solution yenye iko rapide, mais jusqu'à aujourd'hui ni donc ma complication tu, buzembe, sijui ni roho mbaya, sijui ni je ne sais pas quoi dire.
Tunakushukuru.
Merci beaucoup, na mimi nawashukuru sana.
Mpendwa mtazamaji, ni kwamba ni kwa fursa hii nafikiri kwamba utakuwa umesikia mambo tofauti na umeweza kushuhudia hali gani ya maisha ambayo inapatikana kwa sasa kwenye shule la Complexe Scolaire Muungano, ni maeneo ya Rugenge huku mjini Uvira. Hali halisi ya mambo ni kwamba wahanga wa mafuriko wanaendelea kuishi maisha duni. Baki ulipo, siku baada ya siku tunafuatilia kazi ili kwamba unapata habari ambazo ni sahihi kwenye Star Extension Media Pro. Shukran.